Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuwaonyesha upishi wa kababu. Ni tamu sana hizi kababu. Unachotakiwa kufata ni maelekezo ili upate kuja kuenjoy kababu zako na chakula chochote kile utakachokipendelea. Look at that, zinavyovutia. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa chukua kotmiri, kitunguu maji kimoja na punje tatu za vitunguu swaumu kama unavyoona. Unaweza ukatumia food processor, mini chopper kwa ajili ya kuzichop ziwe size ndogo ndogo sana, au unaweza ukatumia mkono kukata, au kitunguu saumu utatwanga pembeni, fanya vile wewe utakavyoweza. Then chukua nyama ya kusaga ambayo tayari ushaikosha vizuri, ishajichuja maji. Then chukua mchanganyiko wako wa kitunguu saumu, kitunguu maji na kotmiri viweke. Baada ya hapo utachukua pilipili manga robo kijiko utaweka, ikifuatiwa na tangawizi robo kijiko utaweka, ikifuatiwa na chumvi kiasi kwa ajili ya kutest, na pamoja na ndimu au limau utakamulia tu, nusu ndimu inatosha. Na baada ya hapo sasa utachanganya mchanganyiko wako, na ukishachanganyikana vizuri utachukua yai moja na kuweka katika mchanganyiko wako. Then changanya vizuri yai lipate kuchanganyikana na huo mchanganyiko wa nyama na vitu ulivyoviweka ndani yake. Na ikishachanganyikana vizuri, anza kutengeneza shepu yoyote utakayopendelea, iwe ya duara, iwe ya shepu ambayo ndefu ndefu hivi tunaita shepu ya yai. Kwa hiyo fanya vile wewe utakavyoweza. Na kwa sababu mimi nita grill kababu zangu, haikuwa na haja mimi kuweka unga wa dengu au breadcrumbs au mkate. Lakini kama wewe utataka kukaanga, ku deep fry yani, hakikisha unaweka kama breadcrumbs vijiko viwili vya kula chakula, au kama ni unga wa dengu kimoja wapo kati ya hivyo, unga wa dengu vijiko viwili vya kula chakula au mkate, utauroweka, utatoa ile layer pembeni, na ukishalainika uchuje maji, weka katika mchanganyiko wako. Then baada ya hapo sasa, kama utakuwa una grill, weka grill pan yako, iweke mafuta au spray mafuta, na baada ya hapo utaanza kuchoma kababu zako. Na kama utatumia oven pia utaweza uka grill katika oven kwenye moto wa 180, au kama kwenye jiko la mkaa pia unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo zikiwa tayari kama unavyoona, zigeuze upande wa pili mpaka upande wa pili ziwe tayari, ndio uanze kutoa kababu zako. Na baada ya hapo kama ziko tayari zimeiva vizuri, anza kutoa kababu zako, weka katika sehemu ambayo umeiandaa, na utaendelea na process hiyo hiyo kwa kababu zilizobakia. Nazo zikiwa tayari utazitoa na kuanza kuandaa chakula chako ambacho utalia na kababu zako. Kama mimi hapo nalia na chips, salad plus mango chutney yangu. Look at that. Kababu inavutia au zinavutia kusema la ukweli, na tamu balaa. Try this guys, utakuja kuniambia. Sina la ziada wapenzi, zaidi niwakumbushe tu kwa ambaye bado haja subscribe katika channel yangu, na waombeni msisahau kufanya hivyo, kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniuliza au kuniambia. Tutasikilizana tena wakati ujao. Bye bye guys.